Mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com, karibu sana. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Leo nikupe hii ripoti kutokea mkoani Kigoma, ripoti za kimahakama. Ni Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imemwachia huru Boniphace Kachila, mkazi wa kijiji cha Kiyungwe, Kasulu mkoani Kigoma, kwa sharti la kutokutenda kosa na kutokunywa pombe ndani ya miezi 12 baada ya mahakama hiyo kumtia hatiani kwa kosa la kumuua baba mkwe wake bila kukusudia. Kesi hiyo namba 2 ya mwaka 2021 kati ya Jamhuri na mshtakiwa Boniphace Kachila, kosa linaloelezwa kutendwa Juni 13, 2019 baada ya mshtakiwa wakiwa na marehemu wakitoka kwenye klabu ya pombe wakiwa wamelewa, walianza kugombana, ambapo inadaiwa kuwa marehemu Ndolele Donansiano alipigwa ngumi na mateke sehemu mbalimbali za mwili na kufa muda mfupi baada ya ugomvi huo. Na uchunguzi wa daktari ulionyesha alipasuka fuvu na kusababisha damu kuvuja. Maelezo ya kesi hiyo yametolewa na wakili wa serikali Clement Masua na kusema kuwa mara baada ya tukio hilo mshtakiwa Boniphace aliandika maelezo ya kuua bila kukusudia na maelezo ya ungamo, huku akiitaka mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwake ili iwe fundisho, kwani marehemu alikatiliwa haki yake ya msingi ya kuishi na alikuwa na familia inayomtegemea. Wakili wa upande wa utetezi Sadik Alik aliiomba mahakama impunguzie adhabu mteja wake, ikiwezekana kuwe na mbadala wa kutokukaa gerezani kama hatua ya kupunguza msongamano, huku akieleza kwamba mazingira ya mauaji hayo yalikuwa ya bahati mbaya kama ajali, kwani mshtakiwa alikuwa ni mtu wa karibu na marehemu na anategemewa na wake wawili, watoto 7 na mama yake mzazi mwenye umri wa miaka 80, na pia ameshapata funzo kwani amekaa mahabusu kwa mwaka mmoja na miezi 8. Akitoa hukumu hiyo, jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma, Jaji Athumani Matuma, amesema kuwa kwa kuzingatia pande zote mbili na mazingira ya kosa hilo, ni wazi mshtakiwa anahitaji huruma ya mahakama, kwani amekuwa muungwana tangu hatua za awali kukubali kosa na hakuna mahali popote kwenye mwenendo wa shauri hilo panapoonesha kuna upelelezi ulifanyika ili kumbaini alianzisha ugomvi, kwani wakati wanagombana hakuna aliyekuwepo, hivyo mshtakiwa angeweza kudanganya. Hivyo Jaji Matuma amesema kuwa mahakama hiyo inamwachilia huru mshtakiwa kwa sharti la kutokufanya kosa lolote katika kipindi cha miezi 12, ikiwemo sharti la kutokunywa pombe kwa kipindi hicho cha uangalizi, na endapo sharti lolote litakiukwa atarudishwa mahakamani hapo kuhukumiwa kwenda jela. Ripoti ya Ayo TV, mimi naitwa Pasco Mwakioma.